Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Kuna hii taarifa ambayo inazidi kuibua mapya kila itao leo ya Kajala Masanja na HARMONIZE. Kusemekana bwana kuna jambo zito sana baina yao ambalo linaendelea, lakini ndo hivyo wanaficha ficha, lakini time will tell, au sio? Hakuna kinachoshindikana kwenye muda. Muda utaongea, wataficha ficha, lakini mwisho wa siku kila kitu kitakuwa wazi. Ni kuhusu wao kuachana, na watu wanaunganisha unganisha doti na nini na kuonesha kabisa kwamba hawa watu kuna dalili kubwa za wao kuachana. Moja ni sasa hivi kutoonekana pamoja kama ambavyo ilikuwa pale awali, lakini mbili, kutosapotiana. HARMONIZE kutomposti Kajala, Kajala kutomposti HARMONIZE. Tatu, mtoto wake Kajala Masanja Paula kumwanifollow HARMONIZE, na Paula sasa hivi kuanza kumposti sana baba yake, lakini akiposti picha za baba na mama yake enzi za zamani, yani Majani pamoja na Kajala Masanja enzi za zamani, kitu ambacho automatically hata kwa akili tu ya kibinadamu, kama unajua mama yuko na baba fulani, alafu uanze wewe mtoto kuposti picha za mama akiwa na babako, nadhani kidogo inaleta ukakasi. Lazima mama angemwambia bwana, unamuumiza babako huyu wa sasa hivi, unajua haya bwana. Lakini ndio hivyo, mtoto kamwanifollow Mshua, Mshua naye kampiga pini mtoto, yani Paula kamwanifollow HARMONIZE, HARMONIZE naye kamwanifollow Paula. Wale Kajala pamoja na HARMONIZE bado wamejifollow na nini, lakini ndo hivyo hawasapotiani kwa lolote, kwa chochote. Kajala Masanja mpaka sasa hivi ukipita kwenye akaunti yake ya Instagram utakuta tu huku kwenye Insta story anaposti video mbalimbali ambazo zinahusiana tu na mambo yake na nini. Kama tunavyojua anapenda sana mambo ya motivation haya, so anaposti tu hizo vitu. Unaona bwana akiwa pia gym, unaona bwana anaposti mambo ya gym kwa sababu inavyosemekana kwamba Kajala Masanja anamiliki pia gym, au sio? Yeah, huyo hapa pia akaja tena akasema kwamba hapa naona ni mavideo video tu, mavideo yake katika harakati zake za hapa na pale. Picha yake ya mwisho ameposti 3 days ago, na kaja tu akasema focus, pray and move silently. Focus, pray and move silently. So inawezekana sasa hivi huenda ndo ameanza kumove silently, ambapo hapa comment za waja ni nyingi, akijaribu kuuliza kwamba bwana vipi, mbona siku hizi huonekani na mwamba, mbona siku hizi huonekani na jamaa? Yakaja akasema kwani siku hizi baby gym uko peke yako tu, mnatuchanganya sana wambea. Yakaja akasema isee, watu baadhi wamesimamisha masikio wanataka kujua nini kinaendelea. Yakaja akasema kwamba wewe uko na roho mbaya sana Kajala Masanja, kwa nini usituambie kinachoendelea? Yakaja akasema unafanya sana mazoezi vizuri sana, ila epuka kula usiku, giza likishaingia saa 1 usiku na kuendelea. Kula kabla ya giza kuingia, utakuwa na body nzuri sana. Zaidi ya hapo tumbo litakata vizuri kabisa wiki mpaka mwezi. Wachina hawana tumbo, huwa hawali msosi night. Wao ni sapa tu, night ni matunda. Okay. Yapo mwingine akaja pia akasema kwamba ila huyu mama inaonekana ukimletea ujuaji anaweza hata kukupasua. Midomoni tuifanyie kwamba midomo tuifanyie humu tu, aise, isiwe macho kwa macho. Huyu mama ni hatari anaonekana. Sasa Mange Kimambi pia akaja hapa akasema kupitia app yake huku anasema Mange Kimambi kwamba Kajala na HARMONIZE kuna nini jamani? Meneja Kajala Masanja ni nyimbo 4 sasa, hajaposti hata wimbo mmoja wa msanii wake kwenye peji yake. Leo Kajala ameweza kuachia ngoma, eti Kajala HARMONIZE ameweza kuachia ngoma akiwa ameshirikishwa na Mwana FA, lakini pia kuna ngoma na nani tena ule wimbo wa Weed.
Lakini pia kuna ngoma ambayo kafanya na Slay. Unaona bwana, hizo zote Kajala Masanja hajaziposti, kitu ambacho sio cha kawaida wazee. Kitu ambacho sio cha kawaida wazee. Hapa anasema kwamba Mange Kimambi anaendelea kusema kwamba na haja like wala kucomment kwenye posti za Harmonize. Nikikusanya doti na ile issue ya Paula na Harmonize kujiunfollow, lazima kuna kitu hapa kati ya kipo sawa. Yeah. Yani hiyo lazima huyo. Yakaja akasema kwamba ndo uingie chimbo tuletee habari kamili, wacha kukusanya doti. Yakaja akasema kwamba aliposti nyimbo mpya ya Ibra but kaifuta since juzi. Kwa sababu kwamba Mbeya tunatega masikio kwako Kaja, kwako Mange Kimambi. Kwa sababu kwamba ni actor au actress. Yakaja akasema kiki tu jamani. Kwa sababu kwamba washamchokonoa tena kuku na kasha mchokonoa tena kuku na mayai yake. Kwa sababu kwamba kiki.com, kiki tu hizo. Kwa sababu kwamba ana salivishwa pete huyu. Sioni sasa hivi jamani. Kwamba bwana hata ile pete ambayo alikuwa anavalishwa, alivalishwa, alikuwa anavalishwa. Ile pete ambayo alivalishwa na Harmonize haipo tena kidoleni. Nadhani hiyo kitu pia nishawaletea. Nikamwambia bwana pete ile ambayo Kajala Masanja alipewa na Harmonize haipo tena jamani. Sijui kaipeleka wapi. Yakaja akasema kwamba mimi ninavyowapenda naomba jamani msipende, msimpe adui nafasi tena jamani kwa mkagombana. Kapo yenu ni nzuri sana. Nasema please, hamna mkamilifu chini ya jua. Yakaja akasema kwamba Wambea na Vingereza ndio kabisa mashaka yetu yanakuwaga ya ukweli. Mnatuchanganya sana nyie, mnatuchanganya sana.